Ukiwa hauna DStv, wewe unachotakiwa sasa hivi ni kuzunguka mahali popote pale ambapo zinapatikana vingamuzi vya DStv, kwa sababu Biriani Ulaya linafanyika 2021, lakini kuachana na ile 2020, lakini bado uondo unakuwa unabaki pale pale. 2021 haina kufeli kabisa kutokana na Biriani Ulaya linaloendelea kule barani Ulaya, michuano ya Euro. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma ya kamera yuko Zuberi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa hapo jana kati ya Ruvu Shooting dhidi ya klabu ya soka ya Yanga. Hapa tupo na Hassan Bumbuli, atupe kidogo tathmini ya mchezo wa hapo jana, lakini kadhalika na kuhusiana na kuumia kwa moja kati ya wachezaji wao TK Master. Bwana,
Mukoko Tonombe. Tuendelee hapo hapo. Tuendelee hapo hapo. Jana Mukoko Mchezaji, tuendelee hapo hapo. Lakini pia Faridi Musa kutoonekana uwanjani. Tuendelee hapo hapo. Unaweza ukaunganishia hapo sababu wote wawili
mechi ya jana yeah. Katika mengi ambayo tuliweza kushuhudia katika mchezo wa hapo jana dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, Faridi Musa kukosekana uwanjani, lakini pia alkadhalika kwa upande wa Mukoko Tonombe. Huyo hapa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli. Kaka, habari yako kwanza?
Safi, mambo vipi?
Bomba, uko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli niko vizuri.
Bwana vipi, mbona jana hatujamwona Faridi Musa, lakini alkadhalika kaka yetu anaendeleaje Mukoko Tonombe, kipenzi cha wana Yanga?
Ya, kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulimaliza mchezo vizuri na tulipata ushindi wa mabao 3-2. Pointi tatu zilikuwa muhimu sana kwetu sisi. Ni kweli Mukoko aliumia jana na alishindwa kumalizia mchezo, lakini anaendelea vizuri sana. Tuondoe hofu mashabiki, na tatizo lile lilianzia kwenye timu ya taifa na limeendelea hapa Dar es Salaam, lakini mwenyewe anasema maumivu yale yalianza muda mrefu kidogo kabla hata ilivyokuwa hajaenda timu ya taifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamsaidia, anaendelea vizuri, na hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba amepelekwa hospitali kwa ajili ya kufanyia vipimo vya MRI kwa siku hii ya leo, na kesho tutakuwa tumejua kina cha tatizo lake na litatibiwa kwa muda gani. Lakini pia Faridi Musa kweli hakurejea uwanjani baada ya mapumziko. Yeye aliugua ghafla wakati tukiwa kwenye vyumba vya mapumziko baada ya kuwa amepata allergy. Kwa hiyo alipelekwa hospitali na jana ile ile alipatiwa matibabu akaenda kupumzika nyumbani, na leo tunatarajia kwamba jioni atarejea kambini kujiunga na wenzie. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili walipata matatizo wanaendelea vizuri, lakini kwa ujumla kikosi kinaendelea vizuri. Yakuba amerejea na tunaamini kwamba baada ya marekebisho ya hapa na pale kikosi kitakuwa tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mwadui siku ya Jumapili.
Kuelekea michuano ya Under 20, Yanga anaenda kukutana na bingwa mtetezi wa mashindano ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo ni Mtibwa Sugar. Wewe kama afisa habari na uongozi mzima wa klabu ya soka ya Yanga, mna nini cha kuambia wana Yanga ambao wanatazama sasa hivi kupitia Kitenge TV?
Ni kweli tuna fainali na fainali ni ngumu sana. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Mtibwa Sugar ni moja ya timu nzuri sana especially kwenye eneo hilo la under 20. Kwa hiyo unapocheza na bingwa mtetezi katika hatua hiyo lazima uwe makini sana. Ni timu nzuri, lakini walimu wetu wanaendelea kuweka mambo sawa kulingana na hali ilivyo, kwa sababu fainali ya under 20 ni fainali muhimu sana. Tunaomba mashabiki wengi wa Yanga wajitokeze uwanjani kuweza kuwashangilia vijana siku hiyo ya kesho. Mchezo utakuwa saa 1 jioni kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo wingi wetu wana Yanga kwenda kuwasapoti vijana, tutawapa nguvu vijana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwaka huu tunachukua ubingwa wa ligi ya vijana. Na vijana wameonyesha kwa kweli wana determination kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wa finali, lakini tangu wameanza ligi mpaka tumekwenda kwenye Super 8, unaona vijana jinsi ambavyo wamepania kufanya makubwa kwenye ligi yao. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga popote walipo hapa Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi, Mbagala, twende kwa wingi tukawasapoti vijana, tukawape nguvu vijana kuelekea kwenye mchezo wao wa finali, na tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo wameandaliwa, kwa uongozi ambao jinsi ambavyo tumewekeza kwao, basi inshallah ubingwa utakuwa mali yetu.
Lakini lingine la mwisho kidogo kwa faida ya wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na uwanja wa Kaunda, na kitu gani cha kutaka kuwaambia?
Kwanza tuseme kwamba tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa rais mstaafu wa Zambia, rais wa kwanza Bwana Kenneth Kaunda, mtu ambaye kwa kweli Kwenye mpira wa Afrika atakumbukwa sana. Kipindi ambacho akiwa rais, wale wafuatiliaji wa mpira wanakumbuka kulikuwa kuna timu inaitwa KK11. Ni timu ya taifa ya Zambia hii Chipolopolo ilibatizwa jina la KK11 kwa maana ya Kenneth Kaunda 11. Alikuwa na kikosi ambacho kilikuwa kinatisha sana barani Afrika. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliwekeza sana kwenye mpira wa miguu, na sisi kama Young Africans tuna uwanja wa Kaunda ambao ni kumbukumbu yake yeye. Kwa hiyo tutaendelea kama uongozi kuhakikisha kwamba uwanja huu unarejea katika hali yake, unatumika ili kuendelea kumkumbuka na kumwenzi kama mmoja ya viongozi wapambanaji wa uhuru wa bara la Afrika, kama ambavyo timu yetu ya Yanga ilivyokuwa ya kihistoria kwenye masuala ya uhuru wa bara la Afrika, lakini pia kumkumbuka kama mwanamichezo ambaye alikuwa anapenda sana mchezo wa mpira wa miguu, na sisi tutaendelea kuutumia uwanja huu kumwenzi yeye katika maisha yake yale ambayo aliyaonyesha na mapenzi yake ambayo alionyesha kwenye mpira wa miguu.
Biriani Ulaya ndio sehemu sahihi yako wewe mtazamaji wa Kitenge TV kuendelea kupata update mbalimbali za kimichezo, hususan mashindano ya kombe la Euro hatua kwa hatua mpaka kufikia fainali kwa mwaka 2021. Ni nani atakuwa bingwa kwa mwaka huu? Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma ya kamera yuko Zuberi. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja, kama huja subscribe hakikisha basi unaenda kwenye ule upande wa YouTube unaandika Kitenge TV, alafu una subscribe, unabonyeza alama ya kengele, unapata notification habari zote kabisa ndani na hata nje ya nchi. Lakini pia nachotaka nikukumbushe kwenye upande wa Instagram Kitenge TV, lakini pia na Maulid Kitenge, hakikisha basi unasogea pale.